Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kumtangaza kocha mpya, kocha ambaye atakwenda kukiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuhakikisha kinafanya vizuri kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu mpya wa mwaka 2022 2023, bila kusahau kufanya vizuri katika michuano ya ndani ya Tanzania, yani ligi kuu ya NBC, mashindano ya Azam Sports Federation Cup na yale mengine kama Mapinduzi Cup na yale ya Kagame Cup. Sasa kwa upande mwingine ifahamike, klabu ya soka ya Simba iliweza kumwajiri kocha Zoran Maki kutokea Serbia, lakini kocha huyu ameshindwa kuendana na matakwa ya klabu ya soka ya Simba kwa sababu Zoran Maki aliweza kuwakataa baadhi ya wachezaji nyota wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kama Mwamba Lusaka, kama Moses Phiri, kama Victor Akpan, Nasoro Kapama, bila kusahau kocha huyu amemkataa mchezaji John Raphael Bocco, Nelson Okwa, na kwa upande wake aliweza kumkataa hadi beki kisiki Joash Onyango, Jonas Gerard Mkude. Sasa mara baada ya yote ya kuibuka na kocha mwenyewe pia Simba waliweza kumwekea malengo ya kufika nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kocha pamoja na Simba wakashindwa kuelewana, kwa hiyo kukawa na mtofauti baina ya kocha na Simba. Kwa hiyo kwa mujibu wa Simba, makubaliano ya pande mbili, Simba wakaamua kuterminate ama kuvunja mkataba na kocha huyo ambaye amedumu na Simba kwa miezi miwili tu. Lakini kwa upande mwingine, mara baada ya Simba kufanya hili, timu wakamkabidhi Suleiman Matola, huku mchakato wa kumleta kocha mpya ukianza mara moja. Sasa taarifa za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Simba ipo katika mazungumzo mazuri na aliyewahi kuwa miongoni mwa makocha bora barani Afrika Pitso Mosimane. Pitso Mosimane kwa sasa hana timu, ni kocha mzuri, kocha mzoefu, ni kocha mwenye uraia wa Kiafrika kabisa akiwa anatokea Afrika ya Kusini. Kocha Pitso Mosimane ni miongoni mwa makocha ambao wana rekodi za aina yake katika bara hili la Afrika. Ngoja tukujuze wasifu wake kidogo. Pitso Mosimane amezaliwa tarehe 26 Julai 1964 na alizaliwa huko Afrika ya Kusini. Kwa sasa ana umri wa miaka 58. Pitso Mosimane anapenda kutumia mfumo wa 442 na mpaka sasa mechi za kiushindani ambazo amecheza ni 485 akiwa kama kocha, na katika mechi hizo 485 amefanikiwa kushinda mechi 275, amefanikiwa kudraw mechi 119 na kupoteza michezo 91 tu. Katika karia yake kocha huyu amezifundisha timu nne tofauti na ni timu kubwa barani Afrika. Amewahi kuifundisha Super Sport United ya Afrika Kusini, lakini amefundisha Super Sport United kuanzia 2001 mpaka 2007 na kisha 2007 akaichukua timu ya taifa ya Afrika ya Kusini na akadumu nao, lakini akaja akaachia timu hiyo, na mwaka 2010 mpaka 2012 akaiongoza timu ya Afrika ya Kusini kucheza michezo 17, ikashinda michezo 6, ikadraw michezo 8 na kupoteza michezo mitatu tu. Na ndipo 2012 alipojiunga na klabu ya soka ya Mamelodi mpaka mwaka 2020, yani alikaa Mamelodi Sundowns kwa muda wa miaka 8. Pitso akiwa na Mamelodi amecheza michezo 332, ameshinda michezo 187, amedraw michezo 78 na kupoteza michezo 67. Na ndipo 2020 alipoamua kujiunga na miamba ya soka nchini Misri Al Ahly, na Al Ahly akafanikiwa kuiongoza mpaka 2022 mwezi wa sita, ambapo mkataba wake umeweza kumalizika na Al Ahly wakaweza kuvunja naye mkataba. Pitso Mosimane akiwa na Al Ahly amecheza michezo ya kiushindani 97, ameshinda 65, amedraw michezo 22 na kupoteza michezo 10 tu. Mafanikio ambayo Pitso ameweza kuyapata hapa barani Afrika ni kuwapo miongoni mwa makocha wazao ambao ameweza kulitoa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tena amelitoa mara tatu mfululizo, mara moja akiwa na Mamelodi Sundowns, mara mbili Akiwa na Al Ahly katika misimu mitatu mfululizo, na msimu huu wa mwaka 2021-22 alifanikiwa kufika fainali dhidi ya Wydad lakini wakapoteza. Lakini kwa upande mwingine Pitso Mosimane amekuwa chaguo la kwanza, na kwa sasa Simba wapo katika mazungumzo na kocha huyu, naye mwenyewe pia amelithibitisha hilo na kusema kwamba yu tayari kuja kujiunga na miamba ya soka Simba Sports Club kwa sababu ni timu kubwa, timu ambayo ina future na kila kitu kikienda sawa yupo tayari kutua kukiongoza kikosi hiko. Pitso Mosimane vile vile alisha kuiongoza Al Ahly kushiriki mashindano ya klabu bingwa duniani na kumaliza katika nafasi ya pili mara mbili mfululizo, kumaliza nafasi ya tatu klabu bingwa duniani mara mbili mfululizo. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona ni kocha ambaye ana uzoefu mkubwa sana. Ndio hivyo, Simba wapo katika mazungumzo naye na muda wote kuanzia sasa mambo yakienda sawa, Simba watamtambulisha Pitso Mosimane. Kama ni mwanamsimbazi, nenda eneo la comment kuhusiana na taarifa hizi za Simba kutaka kumsajili Pitso Mosimane, umezipokea vipi? Je, ataweza kuisaidia Simba kufanya vizuri? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.